Tunaongeza kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkubali kuzipokea salamu zetu wapendwa wa Jesus is Coming Soon. Bwana awe pamoja nasi na Bwana azidi kutubariki sote kwa ujumla. Amen. Tumekuja mara tena kufikisha ujumbe huu ambao Roho wa Bwana ametufunulia na kutupatia, nasi tumeona vema kuutangazia ulimwengu ili mahali kila mmoja wetu alipo awe kwa zamu ya kuweza kuzidi kumwomba Mungu kwa namna tuko tunachunga, tuone namna Bwana atakavyotutendea. Naamini Bwana yuko kazini na nina imani ya kwamba yatakwenda kujitokeza na kudhihirika kimwili, tutayaishi na tutayaona hakika kwa uwezo wa nguvu ya jina la Yesu. Nao ujumbe ambao takwenda kuzungumza ambao nimepewa na Roho wa Bwana. Ujumbe huo unasema hivi: ndipo Roho wa Bwana akanifungua macho na kunionyesha mahali palipo nchi ya Kongo. Nami nilipoangalia nikaona kwa fasi hiyo, nikaona mwanamke mmoja alikuwa na kitoto. Alafu alipokuwa na kitoto hicho, akaja akaambia watu wa Kongo fulani hivi, akawaambia akiwa anahema kwa haraka haraka, alikuwa kabisa anapumua vibaya sana kama mtu mwenye kukimbizwa. Alafu akawaambia wale wana wa Kongo ya kwamba ninakuja katika mahali hapa, ninakuja kuchukua, eti anakuja kuchukua vitoto vyake ambavyo ameviweka kwa nchi ya Kongo mahali hapo. Ndipo wale watu wa Kongo wakamuuliza, je, kuna watoto wako hapa? Akasema ndiyo, tena fanyeni haraka ili muweze kunipatia hivyo vitoto vyake au watoto wake. Mara nikaona wanamwambia eti huyu hapa chukua. Sasa mimi nikastuka, je, huyu mtu alikuwa anawekeza watoto wake humu? Mbona sasa ni kama kabisa ameshachagua umoja, amemuokota umoja na yuko naenda na waokota okota mahali walipo, na mwingine huyu amekuja kumuokota hapa. Sasa yeye aliwezaje kutoka kwa nchi yake akaja kuweka watu wake au watoto wake kwa nchi ya Kongo? Basi Roho wa Bwana akaniambia, tazama sasa mwanamke huyu namna anavyofanya. Alafu nikaangalia wakati walimwambia kwamba achukue sasa watoto wake, maana alikuwa anapakata kitoto kimoja hivi. Sasa alipoambiwa kwamba achukue vyake watoto wake hao, akachukua. Mara kwa kuondoka ili aweze kukimbia, akataka kukimbia, akakutana blockage au kipingamizi fulani ambapo palikuwa alitaka kupatokea, akakutana mlango unafungwa hapo, pako mlinzi. Huyo mlinzi nimemuona nikamjua, ndiye alikuwa alizuia pale ili aweze kutokea kwenye mlango yule mwanamke. Basi mara nikaona alipotaka kutoka hivyo, akakutana yule mlinzi, akakutanana pamefungwa hapo, ndipo akakimbilia kwa chumba kingine. Sasa katika kukimbia kule, mimi nikafikiri kwamba anataka kuondoka aende. Sasa nikaambiwa tazama vizuri namna wanavyofanya hawa watu. Mara huyo mtu akaenda akataka kujificha kwa nafasi fulani humo humo, mtu ambaye ameshajidanganya kwamba yuko anataka mlango wa kutoka ili akimbia aende kwao, lakini kumbe ana kaujanja ambayo anaitumia pale ujanja. Akafika naenda mahali pengine ili aweze kujificha, lakini katika kujificha kule hakupata nafasi ya kujihifadhi wala ya kujificha, ila lengo lake ilikuwa afanye unafiki na ujanja, awaonyeshe kwamba anataka kuondoka aende kwao, kumbe anataka kujificha humo humo ili kwamba aje kuwakamata wa vijana wa Kongomani. Bwana Yesu atusaidie sana. Mara Roho wa Bwana akanifunua macho na kunionyesha, tazama, hata kama wangali wanafanya huu ujanja, hii ni zamu sasa ya kuweka ujanja wao hadharani na kuwaonyesha kwamba Mungu hadhihakiwi. Mara nikaona Roho wa Mungu akampitia mtu ambaye siwezi kumzungumza hapa, nikaona amepewa nguvu na ujasiri katika wana wa Kongo. Yule mtu akarushwa na nguvu za Mungu, akaenda na kimbia, akaenda kugundua mahali yule mtu Aliyedanganya kwamba anakuja kuwatoa watoto wake kwa nchi ya Kongo au wavushe kwenda kwao, kumbe anataka mahali alikuwa alishajificha tena mle mule. Ndipo yule mtu akamvinya, akamkuta mahali pale. Mara alipomkuta pale mahali alijificha, ili kwamba aweze kuwaangamiza na kuwafanya wa vijana wa Kongo awafanyie mabaya, huku akifikiri kwamba ameshaondoka, kumbe yeye amejificha pale. Mara yule mtu Bwana akampitia, akamponda yule mtu wa Rwanda, akamponda. Alipomsaka, katika kumsaka kule na kumponda, yule mtu akapita nageuka pusi. Mungu atusaidie sana jamani. Hawa wenzetu wa Rwanda wako katika hali ya ushirikina na uchawi wa level za juu. Wamejitoa roho mila nafsi kumtumikia shetani 24/7. Yaani wanajikamatisha makanisa lakini wanamwabudu shetani 100%. Huku wanadanganya na kuzubalisha watu kwamba wanamtumikia Mungu. Hasha kabisa. Hawa watu wamejitolea mwili, roho na nafsi kumtumikia na kumservire shetani. Yaani usiku na mchana wanajitahidi kumfurahisha baba yao shetani. Mungu atusaidie, atupe macho ya kuwatambua. Baada ya hapo ndipo alipogeuka pusi mkubwa, ikawa ni pusi kubwa nyeusi, ina mkia mrefu sana, ikakimbia ili kwamba ijifiche kwa nafasi nyingine. Yule mtu wa Mungu akaifuata sana ile pusi mpaka na mahali ilikwenda kujificha, akaisagia mule, akaipondea mule. Na huyu mwanamke na huyu mtu wa Rwanda aliyegeuka pusi, ambaye alikuja kuomba kwamba apewe vitoto vyake avuke navyo Rwanda, niliona kwa uwazi sana Roho wa Bwana alinifunulia, alikuwa ni huyu mwanamke ambaye anaitwa Mignonne Kabera. Anaitwa Mignonne Alice Kabera. Huyu mwanamke nilimuona kwa uwazi mia kwa mia, Roho wa Bwana alinifunulia, yani kazi ambayo huyu mwanamke Alice Mignonne Kabera ambayo anayoifanya siyo kazi ya Mungu, ni kazi ya politike. Yuko katika hali ya siasa na usatanike, yani ni sataniste wa hali ya juu. Bwana tusaidie, ili kwamba madhehebu haya ambayo watu hawa wamejishikisha yasisababishe wa innocent kupoteza maisha na vyao. Huyu mwanamke Mignonne Kabera Alice ndiye niliona katika nchi ya Kongo akiandama Wakongomani na vijana wa Wakongomani, akizubalisha watu kwamba anakuja kuomba watoto wake aondoke nao, kumbe anataka kujificha mule aharibu vijana wa Kongo na watu wa Kongo. Ndiye Bwana alinionyesha huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni terrible sana. Huyu mwanamke ni mwanamke mchafu sana. Anajishikisha neno, anajishikisha vitu vya dini, lakini sivyo alivyo. Sivyo anavyoonekana, sivyo ndivyo alivyo. Ni mtu hatari sana, lakini uhatari wao hautamshinda Mwenyezi Mungu. Bwana amewaangalia kwa muda mrefu wakitenda vituko kwa kujishikisha neno la Mungu na jina la Mungu. Bwana anakwenda kuwaangamiza na kuwaweka hadharani awaaibishe. Mara Bwana akanifunua macho na kunionyesha namna huyo mwanamke aligeuka kuwa pusi mkubwa mweusi tiriri, lakini yeye na vitoto vyake wamekwenda kuangamizwa kama vile Farao alivyozama. Ndivyo niliona alizamishwa na vitoto vyake. Bwana tusaidie sana. Mara kulipopita siku mbili, nimeonyeshwa jambo hili. Roho wa Bwana akanitembelea na kunionyesha, tazama namna mambo yalivyo. Ndipo nikaona Roho wa Bwana ananifungua macho na kunionyesha kwenye nyumba ambayo Rais Tshisekedi anayoishi ndani. Bwana akanifunua macho na kunionyesha, tazama mtu ambaye mimi Bwana mwenyewe amemtuma, akamtuma wa nyumba ya Tshisekedi. Ndipo niliona yule mtu wa Mungu alipoenda kwenye nyumba ya Tshisekedi ambaye ni rais wa nchi ya Kongo. Bwana akamwambia piga magoti. Alafu akaomba mtu huyo. Mambo ambayo aliyaombea siwezi kuyaweka hadharani hapa, ila niliyasikia na nikayafahamu nikayashika. Mara Bwana akanionyesha kwa chumba fulani hivi, nikaona mtu ambaye ni mzungu, alikuwa amefungwa mikono na miguu, amejeruhiwa. Alafu ndipo nikaona Yule mzungu aliyefungwa alifungiwa kwa rumu fulani au kwa chumba fulani. Alikuwa kazi yake anafanya michezo mibaya sana, ila naye ametekwa, amefungwa. Bwana tusaidie kwa hilo. Tunaishia kwanza hapo kwa hilo, ila tunaendelea kwa mengine. Ndipo Roho wa Bwana akanionyesha, tazama huyu mwanamke mke wa Tshisekedi, kuko naye point d'interrogation kwa ajili ya huyu mwanamke, maana niliona anatatiza kabisa. Kuna vitatizo juu ya huyu mwanamke, kuna point d'interrogation nyingi sana, sitayaweka wazi, lakini aliye na sikio amesikia. Mpaka huyu mume hafurukuti, anazungukwa na watu ambao ni wamoja wao wa huyu ambaye ni mwanamke nilionyeshwa alitoka Rwanda akiwa ndani ya nchi ya Kongo na kutatiza wana wa Kongo. Ila muda wa Mungu ni huu, anakwenda kuwaweka hadharani na kuwazamisha kama alivyozamisha Farao na jeshi lake. Basi kwa hayo nikaona wanamuuliza rais ambaye yuko kwa utawala huyu Tshisekedi, wakamuuliza maswali akayajibu. Ndipo nilipoambiwa, tazama majibu haya ambayo huyu rais amejibu, ndivyo yalivyo. Bwana tusaidie sana. Alafu baada ya hapo, yuko katika utata huyu rais, yuko katika utata mgumu, amezingirwa na watu ambao hawezi kujinasua yeye mwenyewe. Ila zamu hii Mungu mwenyewe anakwenda kusaidia Wakongomani na kuwanasua katika kucha za hawa waabudu shetani wanaojishikisha neno la Mungu, wanaojishikisha madhehebu, wanaojishikisha unafiki, na ni wajumbe wa shetani mia kwa mia. Wanajifanya wepole lakini ni Wajezebeli. Wanajinyenyekeza kwa unafiki lakini ni wajumbe wa giza. Ila hakuna usiku usiopambazuka. Hata usiku naweza kuwa mrefu namna gani, kutakucha tu. Enyi wana wa Kongo, kumekucha. Bwana yuko pamoja nasi. Bwana halali hasinzii. Bwana anaona mambo mabaya machafu mliyoyatendewa, lakini si kwamba amenyamaza kwamba hawezi kujibu wala hawezi kurevenge. Hapana, alitaka aone mwanadamu anaweza kujirekebisha au aone kiwango ambacho mwanadamu amefikia iko kufunga roho na kuzingatia uongo na kuangamiza bila huruma, ili Bwana aje kulipiza kisasi kwa yale ambayo mwanadamu ameyafanya. Huu ni muda wa Bwana. Enyi wana wa Kongo, musiogope, musiogope. Bwana yuko pamoja nasi. Amen, amen, amen. Baada ya hapo nilionyeshwa huyu mtu ambaye anaitwa Israel Mbonyi, ni mwimbaji wa Rwanda, anaimba nyimbo akijishikisha nyimbo za gospel, lakini Bwana amenifunulia huyu mtu ni hatari, ni hatari kubwa sana. Ana mapete za ajabu wa ulimwengu wa giza. Ni mtu hatari, anatumika na shetani Lucifer ana kwa ana, mia kwa mia, ila naye amejishikisha kwamba ni mwimbaji wa Injili, ila Mungu anakwenda kumuweka hadharani. Huyu ni mtu hatari, huyu kijana ni mtu hatari sana. Israel Mbonyi ni mtu hatari, ni danger, ni danger, ni danger, lakini hakuna udenja kwa Mungu. Huyu kijana anatumika kwa siasa mia kwa mia ndani ya hii nchi ya Kongo, akijishikisha gospel, nyimbo za gospel. Huyu kijana ana mapete kwa ulimwengu wa giza, hauwezi amini, lakini Bwana anayeona mbali na karibu, anayeona yaliyo ndani na nje, yuko katika hali ya kuwaweka wote hadharani na kuwalipa yale ambayo wameyapanda. Ukipandacho utakivuna. Huwezi kuwa mjanja na mbele za Mungu. Huu ni muda wa wana wa Kongo kufunguliwa na kuwekwa huru. Bwana Yesu atusaidie na Bwana awe pamoja nasi. Tukeshe tukiomba kwa ajili ya nchi ya Kongo. Bwana yuko kazini. Bwana yuko kazini. Unaweza kusema mbona hatuoni hata wingu, lakini ninakuhakikishia kwa jina la Bwana Yesu Kristo aliyeniita, ninakuhakikishia Bwana yuko kazini, tena Bwana yuko vitani kwa kumpiga na kumponda adui wa wana wa Kongo. Baba, katika jina la Yesu, naja mbele za macho yako. Tazama e Bwana, Nimefikisha ujumbe huu mbele za watu wako. Ninajua shetani na maajenti wake wameshindwa kwa uweza wa nguvu ya mkono wako Yesu usiyeshindwa. Mahali walipo hawa wajumbe wa giza, mahali walipo hawa maajenti wa shetani, ninawafukuzia mbali, ninawasukumia moto wa Yesu, moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu waunguze, moto wa Yesu wazohofishe, moto wa Yesu waangamize, moto wa Yesu waneutralize. Bwana, ninajua ya kwamba namna ulivyonionyesha jinsi ulikwenda kuwadidimiza wale maajenti wa shetani ambao wanaojishikisha neno lako na jina lako. Ya Mungu, ninajua ya kwamba haupendi dharau. Wote waliolidharaulisha jina lako, wote waliojishikisha jina lako na kuangamiza watu wengine, ninajua hii ni zamu yako Bwana, wala hakuna atakayeweza kukuponyoka wala kukuzuia. Ni zamu yako Papa. Tenda kazi Bwana wa majeshi, penya mahala pote walipo wajumbe wa Ibilisi, uwafadhaishe na kuwadhoofisha, na mara uwapige kwa upanga wako wenye kunolewa wa umeme. Baba, una silaha zilizo za juu ya silaha za Wamarekani, una silaha zilizo juu ya silaha zinazotoka huko na huko, mashariki, magharibi na kusini. Tembelea nchi hii ya Kongo, okoa nchi ya Kongo jemedari, pigania wana wa Kongo, okoa taifa lako, okoa watu wako, okoa watu wako. Yesu, ninajua ya kwamba hawa wajumbe wa giza ambao wameinamia nchi ya Kongo, uko na wakusanya mbali na karibu, uko unawakusanya taratibu, ili Bwana uweze kuwakusanyia pamoja, mara uwapige kwa ujumla kama vile ulivyo kanyaga na kumponda Farao. Farao alifanya moyo mgumu wa kutokuachilia wana wako, lakini ukamwacha bila shaka. Alisema kwamba nataka kuona Mungu wa Musa ni Mungu gani. Ukatuma Musa akafanya ishara mbalimbali, lakini moyo mgumu wa Farao. Bwana, yaani nakushukuru kwa sababu wewe Bwana unapoona watu wenye mioyo migumu huwa unawapigia pamoja. Wewe haujawahi kushindwa na hautashindwaga kamwe. Ulimwacha Farao akadharau mtumishi wako Musa, mapigo yote yalifika 10, huku akiweza kuwa na moyo mgumu. Akaweka moyo wake kuwa mgumu, akaweka moyo wake kuwa mzito na mgumu. Lakini baada ya hayo mapigo 10 uliyoyashusha kwa nchi ya Misri, baada yake alipiga mbio akawaacha, akawaruhusu wana wa Israeli waende kukuabudu wewe. Walipokwenda, kwa sababu ya moyo mgumu na dharau, aliwafuatia tena nyuma ili aweze kuwazihaki mara tena. Yesu, ulimwacha akawafuata. Neno lako linasema hapo ndipo ulimwacha huyu ambaye ni Farao na jeshi lake, ukamwacha akajisogeza, wakajisogeza na watu wake na jeshi lake. Bwana, walipofika kwenye bahari ya Shamu, watu wako walikulilia, wakamlilia Musa, ukamwambia Musa, hawa mnaowaona hamtawahi kuwaona tena maishani mwenu. Ya Jehova ni jina lako. Lakini kwa masikio ya wana wa Israeli ilikuwa kama vile ndoto ambayo haiwezi kufika, lakini wewe uonaye kwa mbali ulijua yatafika. Jehova, wewe ni Mungu. Jeshi la Farao walipoona namna miujiza yako umeifanya watu wako wakavuka, lakini kwa sababu walikuwa na masikio yenye kurowana haisikii, walikuwa na mioyo mizito migumu isiyorudishwa, walikuwa na dharau kama za hawa hawa ambao wanaipiga Kongo usiku na mchana na kuionea. Wanapoua Wakongomani wanaona ni kama vile minyama imeuawa. Wakwao wanapokufa tu mmoja wala wawili wanasema ni genocide. Hiyo ndiyo imekuwa diplomate yao, hiyo ndiyo imekuwa mkoba wao wa kujibebesha kila mahali wanapokwenda, ni genocide wametendewa. Wakiua wengine wanaona ni wanyama wamefariki, wanaona ni kama kuku tu. Wao mmoja wao akifariki basi inainuka ni genocide wamefanyiwa kila mahali. Burundi eti wamewafanyia genocide, eti Kongo wamewafanyia genocide. Jehova, wewe ndiwe uliye Mungu mwaminifu unayetetea wanyonge na wadhaifu na walioonewa. Ninajua wanajikamatisha hawa watu hizi silaha za Marekani na kwa wazungu, lakini ninajua wewe uliye juu ya wazungu na Marekani Jehova mlipiza kisasi, njoo Baba, njoo ijulikane katika mbingu yuko Mungu anayelipiza kisasi. Wewe ni jaji wa kweli, wewe ni mhukumu wa kweli. Uhukumu hukumu yako ya kweli kwa haya ambayo watu hawa wametendea wana wa Kongo. Wewe ni jaji, jina lako wewe ni muamuzi wa kweli, hauna upendeleo, hauna dharau, hauna ufichi. Wewe ukijaji unajaji kwa kweli. Wewe unajua namna wana wa Kongo wameuawa kama wanyama, wameuawa bila hatia. Wewe unajua, wewe uliye muamuzi wa kweli, njoo Baba uamue mashambulizi haya na vita hivi uweze kuvikomesha, ili kwamba jeshi hili la Farao ambalo limejishikisha Marekani, ulionyeshe kwamba wewe hautishwi na Marekani, ulionyeshe kwamba wewe hautishwi na silaha zozote zile. Una silaha ambazo hazina mlio kama bunduki za ulimwengu. Ninakabidhi nchi ya Kongo na wana wa Kongo mikononi mwako. Jehova, pigana na wanaopigana na wana wa Kongo, shindana na wanaoshindana na wana wa Kongo. Ijulikane kwamba katika mbingu takatifu yuko Mungu mtetezi wa wanyonge, yuko Mungu ambaye ni nguvu kwa wale wasiokuwa na nguvu, yuko Mungu ambaye anaitwa Bwana wa majeshi. Angalia Bwana, una majeshi elfu. Uliwahi kutumia jeshi lako la nzige kwa wana kwa wakati wa Farao, jeshi la nzige likafanya kazi. Wewe ni Bwana wa majeshi, una majeshi elfu. Hata siafu unaweza kuzitumia zikawa jeshi. Hata Bwana inzi unaweza kuzitumia zikawa jeshi kubwa, zikapambana na maadui. Maana wewe Bwana unaitwa Bwana wa majeshi. Yesu ninakushukuru, Yesu ninakutukuza. Okoa jamaa Bwana za Wakongomani, okoa nchi ya Kongo ambayo imekaliwa na hawa wahalifu ambao ni wajumbe wa Ibilisi, wanamtumikia shetani usiku na mchana, na huku wanajishikisha neno lako. Ulisema ya kwamba hautakaa kimya kwa yule anayetukanisha jina lako. Baba, jina lako limetukanishwa, lakini usikae kimya. Njoo wewe mwenyewe Baba ujitukuze na kujipesha heshima. Taifa lako tumekulilia, wana wa Kongo wamekulilia, wameuawa. Tazama damu zisizokuwa na hatia ambazo zimemwagwa kwa nchi ya Kongo. Njoo ujilipizie wewe mwenyewe kisasi. Jehova, ninakuomba na kukusihi, leta Bwana, leta uongozi mzuri, leta uongozi mzuri, leta uongozi mzuri Jehova kwa nchi ya Kongo. Uondoe woga na mashaka, uondoe woga kwa wana wa Kongo, uondoe mashaka, ukalete amani, maana wewe ni mfalme wa amani. Ili mradi tu Bwana wajumbe wa giza wajue kwamba Bwana wa majeshi asiyeshindwa vitani amesimama kwa taifa la Kongo na kulitetea na kulipigania. Maana Bwana, hii dhahabu ambayo imeletea wana wa Kongo mateso na maafa, Yesu haukuiumba dhahabu katika nchi ya Kongo kwamba ndilo litakuwa jaribu kwa wana wa Kongo, ndiyo itakuwa kisu cha kuwaua wana wa Kongo. Uliwapa wana wa Kongo dhahabu ya kwamba ni mali yao, lakini tazama namna wanauawa usiku na mchana kwa ajili ya utajiri ulioweka katika nchi yao. Jehova, nakusihi ukumbuke, ukumbuke Bwana, ukumbuke Bwana, ukumbuke neno lako, ukumbuke neno lako, ukalitendee kazi. Kumbuka ahadi yako kwa wana wa Kongo, uweze kutenda, uweze kutenda makuu na maajabu. Tunatamani tukuone, tunatamani tukujue, tunatamani tukuone mara tena kujitokeza kwetu na kuweza Bwana kuinua silaha zako, maana wewe ni Bwana wa majeshi. Asante rafiki, asante Bwana, una majeshi elfu. Katika majeshi yako elfu, Bwana chukua majeshi yako uweze kuyatumia kwa kuweza kupiganisha adui wa Wakongomani, ulete amani kwa nchi ya Kongo. Umepambazuka, kumepambazuka, kumepambazuka. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mtuliza mawimbi. Asante Yesu kwa sababu unakwenda kuleta amani na furaha kwa taifa la Kongo. Ushukuriwe maana uko kazini na uko vitani. Sifa ni zako, mshindi wa uzima wetu. Na kushukuru kwa jina la Yesu, amen.